Storybook powered by Vodacom.
Dunia ina mengi ya kustaajabisha. Kila nchi ina maajabu mengi ambayo mengine ukiyasikia hata huwezi kuamini kabisa. Hivi karibuni nimegundua kuwa ipo miji ambayo binadamu aliwahi kuikimbia kabisa na hataki kuishi tena humo. Mfano, nitakusimulia leo kuhusu jiji la Kangbashi lililoko China. Ni jiji kubwa zaidi ya Dar es Salaam. Watu wamelihama kabisa jiji hilo na kuacha mamia ya maghorofa yakiishi popo. Pia kuna visiwa ambavyo binadamu amewahi kuishi na baadaye akakimbia. Hakuna hata mtu mmoja anayetaka kuishi tena. Hata hapa Tanzania kuna kisiwa huko Tanga kinaitwa Kisiwa cha Wafu. Zamani sana binadamu waliishi huko, lakini inaaminika tangu mwaka 1884 watu walihama na haishi tena mtu mpaka leo, sababu haijulikani. Na ukifika huko kuna kila ushahidi kuwa binadamu aliwahi kuishi, na kuna majumba, visima na hata misikiti. Majengo kama Hotel de Santo au Berengaria Hotel, hotel iliyopendwa mpaka na wafalme, lakini hivi sasa imebaki kuwa jumba lililojaa giza na usiku husikika kelele za kutisha za wanawake wakilia. Hii simulizi ya leo ina mengi ya kustaajabisha. Nianze na mji wa Witao, mji mkubwa zaidi wa mizimu huko China, mji wa Kangbashi. Hili jiji limejaa kila kitu, ama kila sifa ya kustahili kuitwa jiji, tena jiji la kisasa, lakini liko kimya. Ukifika hapo hautasikia sauti za watu kuongea wala watoto kucheza. Kuko kimya kabisa, ni upepo tu utasikika ukipuliza na kubamiza madirisha na milango ya majengo ya jiji hilo. Jiji la Kangbashi limejaa maghorofa makubwa ya thamani, maghorofa ya nyumba nzuri za kuishi watu, lakini ndani ya nyumba hizo hakuna mtu. Watu waliweka mamilioni ya pesa kulijenga jiji hilo, lakini hivi sasa kila mtu ameukimbia mji huo. Hata machokoraa wanaolala barabarani wako radhi wanyeshewe na mvua usiku kucha kuliko kwenda kujistiri katika maghorofa ya jiji la Kangbashi. Ni mizimu gani iliyomo humo ndani ambayo watu wanaiogopa? Na mizimu hiyo iliwafanya nini wakazi wa jiji hilo mpaka wakalikimbia na hawataki kurudi tena huko? Kuna imani kuwa jiji hilo linatawaliwa na mizimu. Ndiyo maana hata wanaolifahamu jiji hilo wanalijua kwa jina la Kangbashi, City of Ghost, yani Kangbashi, jiji la mizimu. Jiji la Kangbashi lilijengwa mwaka 2003 na zilitumika zaidi ya bilioni 161 za Kimarekani kulitengeneza jiji hilo. Hizo pesa ukizibadilisha kuwa hela za Kitanzania zitakuwa na sifuri nyingi kiasi hata nitashindwa kuisoma. Kuna apartment zaidi ya milioni 61 ziko katika jiji hilo, lakini inapopigwa picha ya satellite jiji zima huonekana jeupe. Hakuna mtu anayeishi, majengo yote wanalala popo tu. Ila kila siku serikali inatumia watu kwenda kufanya usafi jiji hilo kwa kufyeka, kukata miti na kufagia barabara. Hivyo ukienda huko utapishana na watu hao wa usafi tu. Na eti jiji hilo ambalo watu hawaishi kabisa, eti taa zake zote za barabarani zinafanya kazi vizuri kabisa, na barabarani mabasi ya abiria unaweza kuyaona yakikatiza, japo ndani yake mabasi hayo hayana watu. Lakini nje ya baadhi ya magorofa ya jiji hilo la mizimu la Kangbashi unaweza kuona gari moja moja sana zikiwa zimepaki nje. Hili linawapa watu maswali kuwa labda kuna baadhi ya watu wachache bado wana matumizi na jiji hilo, au labda watu hao wanaoenda na magari yao kwenye magorofa wasioishi wala kuifanyia kazi, watu labda wana mahusiano na hiyo mizimu inayosemekana kuishi huko. Ila inapofika usiku unaweza kushangaa na kuogopa. Kuna baadhi ya maghorofa utaona taa chache zikiwa zinawaka, na pia kuna baadhi ya maeneo ya jiji hilo watu wengi hufurika katika migahawa kwenda kula hapo usiku. Umaarufu wa jiji la Kangbashi ulianza Novemba mwaka 2009 pale shirika kubwa la habari duniani Al Jazeera liliporipoti habari za kustajabisha za mji huo. Kila mwezi April mwaka 2010, jarida maarufu duniani liitwalo Times Magazine likaandika tena habari za jiji la mizimu la Kangbashi. Kwa nini watu hawaendi kuishi Kangbashi? Swali ni zito lisilo na majibu bado. Na hivi umeshawahi kuusikia ukanda wa Mediterania? Basi huko kuna nchi moja iitwayo Cyprus. Nchi hiyo ni nchi ya kisiwa, inapatikana maeneo ya kaskazini mwa nchi ya Misri. Huko Cyprus Kuna jumba moja la zamani lilitumika kama hoteli, ila siku hizi jumba hilo watu hawalisogelei kabisa. Wanasema ndani yake kunaishi mizimu na mashetani. Usiku wa manane huwa zinasikika kelele za kutisha toka kwenye jumba hilo, kelele za wanawake wakilia na kuomba msaada. Na bado kuna hadithi nyingi za kutisha kuhusu jumba hilo lililokuwa hoteli ya kifahari zamani, lakini siku hizi watu wote wamelikimbia na hawataki kulisogelea. Limebaki kuwa jumba la kutisha lililozungukwa na msitu wa miti mirefu. Zamani sana, mwaka wa 1931 ndiyo ilifunguliwa hoteli kubwa sana na ya kifahari. Iliitwa Bengaria Hotel. Hoteli hiyo ya kifahari ilikuwa imejengwa juu ya kilele cha mlima mmoja wa kijiji cha Prodromos. Bengaria Hotel ilifunguliwa mwaka 1931 na ikafanya kazi kwa miaka 53, kwa maana mwaka 1984 ndiyo ilifungwa na watu kulikimbia jengo hilo. Ni kwa nini walikimbia? Bado hakuna majibu ya uhakika, ila nitakwambia kisa kimoja kinachohadithiwa na wengi kuwa ndiyo sababu. Kipindi Bengaria Hotel inafanya kazi ilikuwa ni hoteli ya kifahari. Ilihudumia matajiri, ikapokea watu kama Mfalme Farouk wa Misri na Ezer Weizman, rais wa Israel. Lakini simulizi zinasema siku moja mmiliki wa hoteli hiyo aliyekuwa akiitwa Bwana Kokalos akaanza kuumwa sana, na alipokuwa hoi kitandani akatoa wosia kwa watoto wake watatu wa kiume: kama nitakufa basi mali zangu mgawane wote watatu sawasawa. Lakini watoto hao watatu tamaa ya mali ikaingiza vita kati yao, vita iliyofanya mwishowe biashara ya hoteli hiyo kufa kwa hasara. Wosia wa mwenye hoteli kwa watoto wake haukuweza kutimizwa na jengo la Bengaria Hotel likabaki kuwa gofu kwa miaka na miaka. Lakini ajabu kwa watoto wake ikawa ni kama laana, wote watatu wakaanza kufa vifo vya kutatanisha. Watu wanaamini mizimu ya mwenye hoteli hiyo pamoja na mizimu ya watoto wake yawezekana ndiyo iko humo ndani siku hizi. Kuna wakati majirani husema mbali na kusikia sauti toka ndani ya jengo hilo, sauti za wanawake wa kulia na kuomba msaada usiku wa manane, lakini pia kupitia madirisha ya vioo ya jengo hilo watu huona vivuli vya watu vikitembea ndani ya jengo hilo. Pia meneja wa hoteli hiyo kuna siku alikutwa amejiua ndani ya jengo hilo. Inaaminika naye mzimu wake bado uko humo. Na pia kuna mfanyabiashara mmoja ambaye alipotembelea hoteli hiyo, mke wake alikufa kwenye swimming pool ya Bengaria Hotel. Watu wanaamini zile kelele za wanawake usiku huwa ni kelele za huyo mwanamke. Na pia kwenye vivuli wanavyoviona huwa wanaona na kivuli cha mwanamke aliyevaa kama mhudumu. Kivuli hiko husimama dirishani na kupotea. Watu toka sehemu mbalimbali za dunia waliposikia simulizi hizi waliwahi kuwa na ujasiri wa kwenda kulitembelea jengo hilo la kutisha la hoteli ya zamani ya Bengaria Hotel. Ila kwa sasa mtu mmoja ambaye ni ndugu wa aliyekuwa mmiliki wa hoteli hiyo amelinunua jengo hilo, ameweka uzio unaokataza watu wasiingie eneo hilo, na inaaminika mtu huyo anajiandaa kuifufua hoteli hiyo. Simulizi za hoteli kama hizi haikuwa moja tu duniani, kiasi labda ukadhani hii hadithi ya kufikirika au hadithi ya kutengenezwa. Huko Japan kuna kisiwa maarufu kiitwacho Hajicho. Kisiwa hiko kilikuwa hoteli kubwa sana ya kitalii iliyokuwa ikiitwa Hajicho Royal Hotel. Hii ilikuwa ni miongoni mwa hoteli kubwa zaidi huko Japan tangu miaka ya 60. Watu wengi toka Japan walipenda kwenda kwenye hoteli hiyo, hasa kutokana na enzi hizo Japan ilikuwa ni ngumu sana kupata passport. Hivyo Wajapani wengi wakawa hawawezi kwenda mapumziko sehemu mbalimbali za dunia. Basi Hajicho Royal Hotel ikawa inafurika wateja wengi toka ndani na nje ya Japan. Lakini hivi sasa kwa zaidi ya miaka 10, hoteli ya Hajicho imefilisika baada ya kukimbiwa na wateja. Na kilichofanya wateja kuikimbia hoteli hiyo ni malalamiko ya kusumbuliwa kwa vituko kimiujiza na kuona mizimu ndani ya hoteli hiyo kwenye kisiwa hicho kilichojitenga. Wateja wakaogopa kwenda kwa mapumziko kwenye hoteli hiyo. Mizimu ikawakimbiza wote. Inaelekea huko Japani hakuna waganga kama Dr. Manyaunyau wa huku kwetu. Hivyo mmiliki wa hoteli hiyo ya kifahari akajikuta anapoteza wateja na kufilisika kutokana na vimbwanga vya mizimu. Au sijui ndio mashetani au labda ni majini ya bahari.
Hivi karibuni mpiga picha mmoja toka Poland, Natalia Sobanska, akawa jasiri na kusafiri mpaka kwenye kisiwa hiko. Hakuogopa na kuingia mpaka ndani ya jumba la hoteli hiyo ambayo kwa sasa linatisha kama yale majumba mnayoyaonaga kwenye filamu za kutisha. Natalia akapiga picha nyingi ambazo kwa sasa zinaonyesha Hajicho Hotel inazidi kuzeeka. Majengo yamefunikwa na miti na majani yaliyotambaa ukutani, na ndani fenicha zake bado zingine hata hazijaharibika sana. Vitu vingi vya thamani vimebaki kwenye hoteli hiyo. Walipoifunga Hajicho Hotel hawakuhama hata na kikombe. Fenicha na mapambo yote yamebaki kama yalivyo. Hajicho Royal Hotel ilijengwa mwaka 1963, lakini imefungwa tangu mwaka 2006. Ama kweli tembea ujionee mengi. Ziko hoteli nyingi duniani kama hizi na zina historia zinazosababisha watu wazikimbie na kuziogopa hata kuzisogelea tena. Na mara nyingine si lazima iwe ni ushirikina tu. Najua kuna wengi tuna imani imara za dini kiasi hatuendekezi imani za kishirikina, ila hofu huja pale ambapo unashuhudia matukio yasiyo ya kawaida mahali fulani. Wakati namalizia malizia, nitakwambia kisa cha hoteli nyingine kubwa ya kifahari ambayo watu wameikimbia na ni moja kati ya sehemu zinazoogopwa sana na wanadamu. Sehemu hiyo inaitwa Hoteli de Salto. Ni hoteli iliyopo Colombia, karibu na maporomoko ya Tequendama. Lakini watalii wakaanza kupungua kutembelea maporomoko ya Tequendama baada tu ya kugundulika kuwa maji ya maporomoko hayo na maji ya mazingira yote ya eneo hilo yana chembechembe za hatari za sumu, hasa maji ya mto Bogota. Hivyo tangu miaka ya 90 kuacha kuja kwa watalii katika maporomoko ya Tequendama kukaua na biashara ya hoteli ya De Salto. Jengo kubwa la hoteli hiyo likabaki kuwa gofu, likaanza kuzeeka na kujaa kiza. Ndani yake wakaishi wadudu, wanyama popo, kobe, nyoka na ngedere. Wanakijiji wa karibu la jengo hilo la hoteli lililobadilika na kuwa pango la wanyama wakaanza kuokota maiti za ndugu zao ndani ya jengo hilo. Watu waliosongwa na stresi za maisha walilitumia jengo hilo kwenda kujiua, na walikuwa ni watu wengi sana. Wengine walienda kujiua wenyewe na wengine au labda waliuawa na kwenda kutupwa huko. Wanakijiji mpaka sasa wanaliogopa mno jengo hilo. Kila mtu amelikimbia na hakuna anayetaka kulisogelea. Huo ni mkasa wa hoteli ya De Salto. Mwaka 2011 shirika la Ecological Farm Foundation of Porvenir wakishirikiana na taasisi ya sayansi asilia iliyo chini ya National University of Colombia wakalikarabati kidogo jengo hilo na kulibadilisha rasmi kuwa moja ya makumbusho ya tamaduni za nchi ya Colombia. Na tangu mwaka 2013 mpaka hivi sasa, jengo hilo linatambulika kama Tequendama Falls Museum of Biodiversity and Culture. Leo nitakujuza mambo mengine na tuanze na kisa cha kisiwa cha Poveglia cha huko Italy, kisiwa ambacho serikali ya Italy imepiga marufuku binadamu kwenda huko. Kisiwa cha Poveglia kiko kaskazini mwa nchi ya Italy. Huko Poveglia kilikuwa ni kisiwa kilichotumika vibaya sana kwa mauaji ya binadamu maelfu kwa maelfu. Serikali ya Italy inakataza watu kwenda huko, lakini kwa wale vichwa ngumu tukitaka kwenda, basi kuna watu wenye boti ndogo wanaopiga dili za kupeleka watu kwenye kisiwa hiko kwa magendo. Ila kila aliyewahi kung'ang'ania kwenda huko basi alirudi na simulizi za kutisha zaidi. Cha kwanza, unapokaribia tu kisiwa hiko unakutana na mifupa ya mamia ya watu ikiwa imezagaa kwenye fukwe za kisiwa hiko. Kisiwa cha Poveglia, nusu ya ardhi yake imejaa majivu, lakini hayo si majivu ya takataka, ni majivu ya maelfu ya watu ambao walitengwa kwenye kisiwa hiko ili wafe, na kila walipokuwa wamekufa kwa wingi walichomwa moto na mabaki ya mili yao iliyoungua na kugeuka majivu ikabaki imesambaa juu ya uso wa kisiwa cha Poveglia. Ni nini kilikuwa kinafanya kisiwa hiko kitumike kama machinjo ya maelfu ya watu? Ngoja nikupe historia kamili ya kisiwa cha Poveglia. Kwa miaka mingi tangu karne ya 15, enzi za dola ya Kirumi au wenyewe mnaita Roman Empire, kisiwa cha Poveglia kilikuwa kikitumika kama shimo la kuwatenga watu waliokuwa wakiumwa ugonjwa wa hatari wa tauni. Ugonjwa wa tauni ulikuwa ni ugonjwa hatari wa mlipuko ambao ulikuwa ukiwaua watu wengi na ni rahisi sana kuambukiza. Hivyo utawala wa dola ya Kirumi uliona ni busara mtu yeyote atakayegundulika ana ugonjwa wa tauni au hata dalili za ugonjwa huo, basi atachukuliwa kwa lazima na kwenda kutupwa kwenye kisiwa cha Poveglia. Ilifanyika hivyo ili kunusuru wananchi wa Roma.
Huu ndio ukawa utaratibu kwa miaka mingi katika nchi ya Italy. Kila ulipokuwa unatokea mlipuko wa ugonjwa wa tauni, basi ukionekana ni mgonjwa utapelekwa Poveglia ukafe huko. Kisiwa cha Poveglia kikawa ni kisiwa cha wagonjwa tu wanaoumwa mahututi na hakuna wa kuwasaidia kwa lolote. Kila siku watu waliotengwa kwenye kisiwa hiko wakawa wanakufa mamia kwa mamia. Na kwa sababu wote walikuwa wametupwa huko walikuwa ni wagonjwa, basi hakukuwa na hata wa kumchimbia kaburi mwenzake na kumzika. Maiti zilizagaa hovyo na kwa wingi sana juu ya ardhi ya Poveglia. Kwa hivyo namna rahisi ya kufanya kwa watu waliokuwa wametengwa kwenye kisiwa cha Poveglia, wakawa wanazichoma moto maiti za wenzao waliotangulia kufa. Na pia maiti za watu wengine waliokuwa wakifa huko mjini zilikuwa zikikusanywa na kwenda kuchomwa moto huko huko kwenye kisiwa hiko. Na watu hao hawakuwa watu wachache, walikuwa ni maelfu kwa maelfu, kiasi kwamba leo hii nusu ya ardhi ya kisiwa cha Poveglia imefunikwa na majivu ya binadamu. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba mara nyingi ya watu walikuwa wakichukuliwa kwa nguvu na kwenda kutupwa kwenye kisiwa hiko, wakiaminika kuwa na ugonjwa wa tauni, lakini kumbe walikuwa wala hawana ugonjwa huo. Poveglia ikawa ni jehanamu, kisiwa cha kifo. Kwa miaka mingi hivi sasa watu wanatamani kwenda kuona kisiwa hiko cha Poveglia, lakini serikali ya Italy inakataza hata watu kwenda huko. Swali linakuja, ni kwa nini? Inawezekana baada ya unyama mkubwa uliofanyika huko Poveglia, ardhi yake imebaki na laana na si sehemu salama tena kwa mwanadamu kuishi au hata kwenda kutembea tu. Baada ya kusimuliwa na waliowahi kwenda huko, inaaminika ukifika kwenye kisiwa cha Poveglia, jambo kubwa na la kwanza ni kutawaliwa na hisia kuwa hapo ulipo hamko peke yenu. Wote mtajikuta mkitembea au kukaa mahali mnazongwa na hisia kali ya kuwa kuna mtu au watu wako kando yenu wakiwatazama kwa kila mlifanyalo. Hivyo kila saa ni mwendo wa mwili kusisimka, na utajikuta shingo haitulii, mara ugeuke kushoto na kulia, juu chini, na kuangalia kama kweli kuna mtu au mzimu unaokuzonga. Na wengine waliowahi kutembea kwenye kisiwa cha Poveglia wanasema huwa haishi kuwa ni hisia tu kwamba kuna mizimu iliyokuzunguka, bali kuna watu hata kama ukitembea unaweza kujikuta umesukumwa au kupigwa kikupo kikali na kitu usichokiona. Wengine wanasema ukitembelea ndani ya majengo ya kisiwa cha Poveglia utashangaa kuna wakati ni waziwazi vivuli huwa vinaonekana kwenye ukuta za majumba hayo ya kale, yaani kivuli kitupu ambacho mtu wake humuoni. Mnaweza kuwa mnatembea watu watatu, lakini mkashangaa ukutani mnaona vivuli vinavyoonyesha kama vile mnatembea watu saba. Hayo ndiyo yanayosimuliwa kuhusu kisiwa hiko cha kale cha Poveglia ambacho kilitumika kwa muda mrefu kama machinjio ya binadamu. Inaaminika kwa kiwango kikubwa kuwa miujiza hiyo ya kutisha ya kisiwa hiko itoe amri ya katazo kwa watu kutembelea kisiwa hiko. Mwaka 1968 mtu mmoja tajiri sana aliamua kukinunua kisiwa hiko, na kwa furaha baada ya kukinunua akaenda kukitembelea kisiwa hiko pamoja na familia yake. Mchana ukawa salama kwao, lakini giza lilipotanda hapakuwa salama kabisa. Mtoto wa kike wa tajiri huyo alishambuliwa na kitu kisichoonekana na kumwacha na jeraha kubwa lililouacha uso wake na kugawanya vipande viwili. Huyo tajiri palipokucha tu akakusanya familia yake na kurudi Italy. Kisha akaona isiwe tabu na yeye akakiuza kisiwa hiko. Hakutamani tena kuwa nacho. Mtu mwingine akakinunua kisiwa hiko, naye hakukaa muda mrefu akakiuza. Na ndiyo ikawa hivyo hivyo kwa kila tajiri aliyekinunua kisiwa cha Poveglia. Hakuweza kukimiliki kwa muda mrefu. Yaani mpaka leo hii mzee wangu kisiwa hiko bado kiko mnadani. Lakini matajiri wote duniani hakuna anayetamani hata kidogo kupoteza hela yake kukinunua kisiwa cha Poveglia ambacho sasa kimejaa miujiza ya kutisha. Dunia ya Mungu imebeba mambo mengi mno yaliyo ya dhahiri na wazi mbele ya macho yetu na yale yaliyojificha ambayo hatuyajui ukweli wake, na yamebaki kuwa ni mambo tunayoyaita mambo ya kimiujiza. Kwa leo nimemaliza, tukutane tena wiki ijayo insha Allah. Asante kwa muda wako. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah, mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jamal Mustafa.
The Storybook, powered by Vodacom.